Mtazamaji wa KTV Online, karibu sana tena sana. Mimi jina langu ninaitwa Grace Kiondo, ninakukaribisha uungane nasi moja kwa moja, na hapa tuko katika kisiwa cha Tumbatu, kisiwa ambacho ni maarufu sana katika visiwa hivi vya Zanzibar. Tumekusanyika pamoja na wananchi mbalimbali, na nia, lengo na madhumuni ni kuweza kuongea masuala mbalimbali ambayo yanawakabili wananchi wa kisiwa cha Tumbatu. Jumla ya kina mama wapatao 20 kutoka shehia ya Gomani, Uvivini na Jongowe katika kisiwa cha Tumbatu wameieleza KTV kwamba wametelekezwa na waume zao.
Kero langu linatokana na upande wa kwa baba. Upande wa kwa baba kuna makero mengi, lakini hilo lililozidi ndo nitajosema. Kuna baba wanaoa wake wawili mpaka watatu. Mmoja katakosa bahati kataachwa. Huyo atakayeachwa mpaka watoto watadhalilika. Hawapewi chakula wala hawasomeshi. Sijui kero hili mpaka lini kwa upande wetu wa kina mama. Naomba msaada wenu mnisaidie.
Tatu Silima Bakari anasema anakabiliwa na mzigo mzito wa kulea wajukuu 7. Ni baada ya mwanawe kuolewa na kuachika mara 3 na kila mwanaume kukataa kutimiza majukumu ya wanawe na hivyo yeye kubakia na mzigo wa kulea.
Wanawake wanazalilishwa sana kwa kuachiwa watoto, kwa sababu mwanamume akishakuachia watoto tena hakuji asubuhi wala jioni, weka kuachia watoto tu, kishawacha ndo kishawacha. Kwa sababu mfano mie binafsi yangu humo nyumbani nilimo mie, wawamo watoto waotelekezwa, watoto 7 wamo humo nyumbani wa mwanangu, wanilazimu mie. Watoto hawa hawana hata pa kukaa. Kazi yangu ya kulima, na kulima kwenyewe sana, kitu ninachokipata hupata kitu kama cha kilo 10 pengine ndo basi ninachokimiliki mwaka mzima, ndo nilichokipata kihaisi kile tunakiita kihaisi, vile vidogo vile vidogo, pengine nilichopata pengine choroko ama kunde, ndo basi hicho nilichomiliki, au pengine hata kumiliki hicho nisikimiliki, pengine ni asiliwa ni wadudu.
Wanaume wanaofanya uvuvi wa dago wamelalamikiwa na wake zao kwa kutowajali. Uvuvi wa dago ni ule ambao mvuvi anahama sehemu moja kwenda nyingine.
Maisha ya wanawake wa Tumbatu kwa ujumla basi ni magumu sana, magumu sana, hasa kuhusu watu wanaotelekezwa na waume zao, kuachiwa watoto. Mtu anaachiwa watoto watano, sita mpaka saba, mume hana habari. Mume huyo hana habari, pengine hayupo kabisa, kawaacha watoto, wana mama, mama yenyewe hana kazi, analima ukulima ambao ndio hivyo mlivyosikia hapo, ukulima ambao hauna tija mzuri. Wanaume wanaharibika mbeleni, wanaume wanaharibika mbeleni kiasi ambacho utamshangaa mwanamume ameolewa, amemuoa mtu pengine miezi 6 7 tayari ashamwacha. Kusema kweli, sikitiko kubwa sana.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wanaume ambao waliwataliki wanawake bila ya kumaliza mahari na hivyo kuendelea kudaiwa na wanawake hao. Sheha wa shehia Uvivini Bwana Hassan anaeleza.
Mimi nakiri kwamba baadhi ya matatizo yapo baada ya sisi wanaume tunaojitokeza kuwaoa wanawake, tunawaoa kwa njia ya hili bana hili. Napenda niseme kwamba makadhi kuwaozesha, basi wasikubali kuwaozesha pasina kukamilika kwa mahari. Na hata hapa ninapozungumza kwamba tayari kuna watu wanaendelea kuchanga mahari kupitia kwangu mimi, kila mwezi nawasimamia ili walipe mahari ya watu warejeshe kwa wanawake waliowaacha.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi, lakini nimefurahi sana kwa sababu leo hii nina mwenyeji wangu hapa. Unawaambiaje watazamaji wa KTV Online?
Nawaambia watazamaji wenzangu, leo tumefurahika kuja mkuu wa mkoa kutuchukulia ile makero ambayo yayotutaza katika kisiwa chetu cha Tumbatu.